Ni kweli kwamba jana tumepata ajali ambayo haikuwa nzuri sana. Na si kawaida kwa mkoa wa Mbeya kupata ajali ambayo ya aina hiyo. Ajali hii imetokea jana kama nilivyosema tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2017. Imetokea majira ya saa 2 kasorobo pale mlima Iwambi huko Mbalizi, kwa maana kwamba ni Mbeya vijijini. Ajali hii imehusisha kwa ujumla magari matano pamoja na pikipiki moja. Na ilivyotokea ni kwamba pamoja na kwamba bado tunaendelea na uchunguzi kujua chanzo halisi cha ajali, lakini ajali hii inahisiwa ni kwamba kuna lori ambalo lilikuwa linakwenda Zambia, lilishindwa mfumo wake wa braking au kama alikuwa na overtake au vinginevyo, lakini inaonekana kwamba kasi ya ile gari iliongezeka na hatimaye kwenda kugonga magari mengine manne ikiwa pamoja na pikipiki ambayo ilikuwa imebeba mkaa ikielekea mjini Mbeya. Lakini vile vile katika yale magari ambayo imeyagonga ni pamoja na Costa moja ambayo tumeambiwa ilikuwa na wafanyakazi wa tumbaku. Lakini vile vile kulikuwa kuna tipa moja pamoja na fuso, gari ya fuso. Sambamba na hiyo kulikuwa kuna gari ndogo aina ya Toyota Diana ambayo ilikuwa imepakia mahindi pamoja na vifaa vingine vya mama mmoja ambaye alikuwa kwenye hilo gari. Kimsingi ni kwamba katika tukio hili tumeweza kupoteza Watanzania wenzetu wanne ambao wamefariki dunia pamoja na majeruhi 9, na katika hao majeruhi 9 wawili ndio wana hali mbaya ambao wamelazwa katika hospitali ya rufaa Mbeya na wengine 7 wako katika hospitali teule ya Ifisi. Lakini kizungumzia katika hawa ambao wamefariki, hawa watu wanne, mmoja ni dereva wa ile lori ambayo kama nilivyosema iliongeza kasi na ndio iliyogonga magari mengine. Huyu anaitwa Evans Msonda, ni Mzambia huyu ambaye alikuwa akiendesha gari. Mwingine aliyefariki ni yule mama ambaye tunasema alikuwa amepakia, alikuwa kwenye gari ya Diana, Toyota Diana ile ambayo ilikuwa imepakia mahindi, pamoja na dereva wake ambao walikuwa pamoja katika hiyo gari, kwa maana watatu. Na wa mwisho alikuwa ni yule dereva wa bodaboda wa pikipiki ambaye alikuwa amebeba mkaa akielekea mjini Mbeya. Kwa ujumla bado tunaendelea kufanya uchunguzi kwa maana kupata maelezo mbalimbali, kwa sababu awali wakati nipo kwenye tukio jana usiku taarifa zilikuwa tofauti, kwa maana kwamba wengine walikuwa wanasema ni fuso ndio iligonga tipa, tipa ikagonga ile lori kubwa. Kwa hiyo tunaendelea kupata maelezo tofauti, lakini bahati nzuri sasa tumepata watu ambao kwa msingi walishuhudia hiyo ajali. Kwa hiyo tutapata uhalisia kabisa hii ajali ilisababishwa na nini, ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa kutokana na tukio hili ambalo limetokea katika mlima Iwambi. Hizi gari ambazo zimehusika katika ajali hii, ya kwanza ni gari namba T 231 BME. Hii ni tipa, ilikuwa inaendeshwa na dereva mmoja anaitwa Fred Mwakalinga, ana miaka 33, ni mkazi wa Itiji Mbeya. Hii ilikuwa ikitokea Mbeya mjini kwenda Mbalizi. Na gari ya pili ilikuwa ni T 515 ARE aina ya Fuso, ilikuwa ikiendeshwa na dereva Emmanuel Julius, huyu ana miaka 29, ni mkazi wa Itiji, ikitokea Mbalizi kwenda Mbeya mjini. Gari ya tatu ilikuwa ni T 126 DJZ. Hii ni aina ya Fuso, ilikuwa ikiendeshwa na dereva akijulikana kwa jina la Amos Mwaikaja au Chondo. Huyu alikuwa na miaka 40, ni mkazi wa Kagera kule hapa Soweto. Gari ya nne ilikuwa ni hili lori sasa ambalo ilikuwa inakwenda Zambia. Hili lilikuwa na namba za usajili BCA 8730.
Na tela lake BCA 8733 ilikuwa ikiendeshwa na dereva anaitwa Evans Msonda, huyu ana miaka 39, ni raia wa Zambia. Na gari ya tano sasa ni hii T 570 CKC, hii ndio ilikuwa ni Toyota Diana, ilikuwa ikiendeshwa na dereva Amos Benson, na pikipiki ambayo kimsingi haikuweza kujulikana namba zake mpaka usiku naondoka, kwa sababu ilikuwa imelaliwa na hili lori hii. Lakini bahati nzuri tuliweza kumjua huyu marehemu bodaboda huyu akijulikana kwa jina la Jania Jacobo au Sanga, maarufu Sanga. Huyu ana miaka 27, ni mkazi wa Iwambi. Wito wangu kwa wakazi wa mkoa wa Mbeya, kwanza ni washukuru sana kwa tukio la jana. Walijitokeza kwa wingi na walikuwa wakitoa msaada katika kuchukua majeruhi, kutoa miili ya marehemu ambayo ilikuwa kule chini bondeni. Lakini kikubwa zaidi walijiepusha, ambacho ni kawaida, kwamba kuiba au kunyang'anya mali za marehemu pamoja na kwenye magari. Walikuwa watulivu sana. Kwa hiyo niwapongeze, waendelee na moyo huu. Inapotokea tukio basi tuendelee kutoa msaada na kushirikiana na jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika maeneo ya matukio. Lakini pili niombe hususan kwa kweli madereva kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani wanapotumia barabara zetu, kwa sababu ajali zote hizi zinazoilika ni uzembe ambao unatokana na madereva wanapofanya, na hivyo kupelekea ajali hizi na kupoteza maisha wa Tanzania au kujeruhi kiasi ambacho tunaacha watu wengine wategemezi kwa jamii wanakuwa vilema. Kwa hiyo niwaombe sana tuombe ushirikiano kwa wananchi kwa ujumla katika kukabiliana na uhalifu na wahalifu. Na hili la barabara nao ni jambo ambalo sisi kama Watanzania, kama wana Mbeya, tuwe pamoja katika kukabiliana nalo.
Kwa majina naitwa Emmanuel Martin, ni katibu wa hospitali ya Mbalizi, hospitali teule ya wilaya ya Mbeya. Ni kweli tumepokea majeruhi jana kwa ajali ambayo ilikuwa imetokea Iwambi. Tumepokea majeruhi 6 ambao walifika na waletwa na polisi, lakini pia tulipokea miili ya maiti 4 ambao mpaka sasa ambaye tumemtambua kwa majina ni mmoja, lakini shughuli za utambuzi kwa ndugu zao zinaendelea. Majeruhi kwa majina tuna Olipa Samuel, ni mkazi wa Soweto, ana miaka 30. Tuna Lucy Kipalio, anatokea Eso, umri wake hatujautambua ila ni mtu mzima, hatujapata utambuzi wa umri wake. Kuna Tusa Mbogela, anatokea Nzovwe, naye ni mtu mzima. Joyce Robert anatokea Nzovwe, miaka 43. Aida Anyindwile anatokea Isanga, miaka 25, na Emmanuel James anatokea Nzovwe, miaka 26. Hali ya majeruhi wanaendelea vizuri kwa sasa, wanaendelea vizuri na wanaendelea kupata matibabu. Kwa upande wa hospitali tunapenda kuwapa taarifa wakazi wa mkoa wa Mbeya, hususan Mbeya vijijini na Mbeya mjini, kufika hospitali kwa ajili ya kutambua miili ya marehemu ambayo ipo, ambayo mpaka sasa iko katika mochwari yetu hospitali. Mpaka sasa kama nilivyosema, ametambuliwa mtu mmoja, bado miili mitatu haijatambuliwa. Kwa hiyo tunawaomba wakazi wa Mbeya waje wafike hospitali kufuata utaratibu wa kutambua ndugu zao.
Naitwa Olipa Samuel. Ni kwamba kulikuwa na lori linashuka mlima Iwambi, sisi tunapandisha. Alafu nyuma yetu kulikuwa na gari aina ya Kenta inatu overtake. Wakati huo ina overtake, ile lori liko karibu, linaingia tu site ile ya upande ule wa kwetu, yule wa lori naona breki zilifeli, ikagongana. Wakati na sisi ndio tunafuata kwenye hiyo Kenta, ikagongwa, afu akakosa balance wa Kenta, ikabidi tugongwe na sisi. Ndio hivyo.
Naitwa Jafari Abduli. Nimetoka Songwe kiwandani, nikawa naenda Mbalizi, lakini ghafla ikatokea ajali. Kuna lori lilikuwa limetoka juu Mbeya mjini, ikawa inaenda huku inashuka. Sisi tukawa tumetoka na basi tunapandisha juu, kuna gari ikawa imeshindwa breki, imefeli breki, ile gari kubwa ndipo ikaja kutuvaa sisi. Kwa baada ya hapo ndo tukajikuta tuelewi, gari imeanguka ipo huko. Baada ya hapo sielewi kingine kinaendelea vipi.